Ni shida yangu hiyo, nadhani dunia nzima inajua kwamba I have tatizo la kizazi. Kwa waga nikiconceive most of the time na sifiki miezi 2 3 na miscarriage. Kwa hiyo ilitokea.
Nam barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Habari ambazo zimekuwa zikisambaa hii wiki mzima kwa mitandao ya kijamii imekuwa ni kuhusiana na stori ya mwanadada mmoja ambaye anajulikana kama Wema Sepetu kutokea pale nchini Tanzania. Mwanadada huyo habari zake zimepata kugonga vichwa vya habari baada ya kucome into terms na kutopata mtoto, na hivi sasa akionekana kusema amefika mwisho na wala jambo la kupata mtoto alimpei stress kamwe. Before tuingilie masuala hayo, naomba tuanze mahali mwanadada Wema Sepetu alipoanzia. Ikikumbukwa miaka hapo nyuma, ni kama miaka 20 iliyopita, Wema Sepetu amebaki kuwa nambari moja pale nchini Tanzania katika uingizaji wa filamu. Hii ni baada ya Wema Sepetu kuigiza katika filamu kadha wa kadha, huku miaka yake Steven Kanumba ambaye ni gwiji wa filamu pale nchini Tanzania alionekana kumtumia mara kwa mara katika session zake na episode tofauti tofauti za movie ambazo alikuwa akitoa. Mwanadada Wema Sepetu alipata chance na muda wa kuingiza na waigizaji maarufu kama vile Ramsey Nouah, Mercy Johnson, Steven Kanumba na watu wengine kadhaa ambao tukipata kuwataja hatutakuwa tunaweza kumaliza list yetu hapa ndani ya Visign Media. Mwanadada huyo alipata kugonga vichwa vya habari mara nenda makarudi kwa mambo aliyokuwa akiyafanya, huku mengine yakionekana sio sawa, mengine yakiwa ni sawa katika ulingo wa sanaa yanakubalika. Mara hii tukirejelea wakati dada Wema Sepetu alikuwa amegonga vichwa vya habari baada ya kuwa kwenye mahusiano na kaka mmoja ambaye kwa hivi sasa ndiye kigogo katika mziki wa Bongo Flava ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz, akifahamika kwa jina lingine la utani wakimjua kama Bwana Simba. Mahusiano yake Wema Sepetu na Bwana Simba ambaye ni Diamond Platnumz akijulikana kwa jina lake la kitambulisho kama Nasib Abdul alipata kugonga vichwa vya habari baada ya kuonekana kulikuwa na misukosuko kadha wa kadha, huku Diamond Platnumz akionekana kumshutumu dada Wema Sepetu kuja kutoa ujauzito wake miaka ya hapo nyuma.
Nasema mimba ya kwanza tulikubaliana, lakini mimba ya pili hatukukubaliana. Lakini mimi naambiwa mimi ni star, lakini hela sina.
Mama, ilivyotokea vile mimba ya kwanza imetokea mimba ya kwanza tulikubaliana kweli kwamba hatuko ready, lakini vile nilivyokuwa nimeenda kusafishwa, yani kama vile kizazi changu kilikuwa kiko, yani huwa unajua yani kwamba kilikuwa kiko wazi, kwamba ukitoka kusafishwa kwa kiko wazi, kwa hiyo anytime yani hivyo unashika tena.
Karibu.
Kwa hiyo nikashika kipindi hicho hicho, yani kipindi hicho hicho, so nikaona nisimwambie, na aliyenishauri wallahi nasema ni Mayasa. Maya akaniambia undaguza sasa hivi nini, nikamwambia lakini sijamwambia kwa sababu mimi nilikuwa nikishika mimba, nikiwa tu nimeshika mimba, Fanta Orange zinakuwa ni kama yani nataka Fanta Orange masaa yote, mpaka walikuwa wananiita Fanta Orange. Ah, umeshaanza kudai Fanta Orange. Kwanza nilipokuwa nadai.
Na ndiposa mahusiano yao yalikuja, Diamond akakatiza yale mahusiano ambacho kipindi kile Wema Sepetu alionekana sana kuteseka na mapenzi, akitaka sana wapate kurudiana naye Bwana Simba, lakini mambo hayo yalikuwa yanaingia sikio la kushoto likitokea ya kulia katika kichwa chake Bwana Simba. Hivi karibuni ana date msanii na mwimbaji wa nyimbo pia ambaye anajulikana kama Whozu, mahusiano yao yakionekana ya kuigwa sana.
Na hivi leo tukizungumzia habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari hapo jana ni mwanadada Wema Sepetu kuonekana kusema maneno haya. Pata kutazama, na before utazame, naomba tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, like, share. Tukiendelea, hivi ndivyo Wema Sepetu alipata kusema.
Watu wanasema napenda mbwa. Mimi Manunu, I treat her like my kid. Of course sijabarikiwa kupata mtoto. Na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha. Au hata ile hamu, unajua mtu kikihamu sana kitu alafu usipokipa. Mimi na wadudu bwana.
Pole Wema.
Mi wadudu siwapendi. Kwa hiyo wadudu siwapendi ndugu yangu.
Wewe ni muoga sana.
Mbwa naweza kudeal nao, lakini wadudu sijui fly, sijui mende, sijui siwapendi. Okay, kwa hiyo imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwa?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo. Kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know. Nime thank God, I'm okay. Maisha yanaenda, life goes on. Yeah.
Na Wema, umekuwa unatumiwa mara nyingi, umekuwa unatumiwa na watu kama daraja kuelekea umaarufu, especially wanaume kwenye mahusiano. Status yako ya mahusiano sasa hivi ikoje na ni nani?
Labda tu niseme pia Mwenyezi Mungu alivyo niumba maybe alifanya iwe niwe hivyo. Mimi nashukuru. Mimi alhamdulillah iko sana kwenye mdomo wangu najua. Siwezi kusema kwamba like maybe najutia ama haitakiwi kuwa hivi. It's okay. Imefanyika kama daraja na watu wana prosper, wana nini due to me. Na hiyo pia it's something ambaye I have to be thankful for, kwa sababu I have a purpose in life, kwamba my purpose was kumfanya mtu fulani awe there and I did it. Kwa hiyo hivyo purpose yangu ikishaisha kwenye dunia, si Mwenyezi Mungu atanichukua bwana. And so I'm just mimi yani sijui nikwambie, yani mimi ni mtu fulani wa tofauti sana. Na nashukuru pia na Mwenyezi Mungu kwa hivyo. So that's life and I'm okay. Status yangu ya mahusiano, of course niko kwenye relationship. Niko happy, sio kwa
Hayo ndiyo maneno rasmi aliyosema Wema Sepetu ambayo yalionekana kuibua hisia mseto katika ulingo wa social media. Wengi wakiulizana ni njia gani au kipindi kipi Wema Sepetu alijipata katika shida hiyo na ni miaka ngapi amekuwa akiishi na tatizo hilo. Wengi wakisema ni laana ambayo aliachiwa naye Steven Kanumba, wengi wakimwekelea bwana Diamond Platnumz na pia wengi wakionekana kutoa maoni tofauti. Habari yake Wema Sepetu ilipata kumfikia mhubiri na pia daktari hatokea hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Prophet Ezekiel. Haya ndiyo maneno ambayo aliyepata kusema Ezekiel.
Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, Na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambao anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake, ili ujulikane wewe ni Mungu. Hajui namuombea na hajui nilikutana na hiyo clip. Yawezekana ni mzuri kitabia, yawezekana ni mbaya, lakini maneno ya kinywa chake yalikuwa maneno mazuri, sio ya kuomboleza, maneno ya kukutukuza katika mazito na mabaya na machungu. Na akasema utukuzwe wewe, wewe uko na sababu zote kumfanya asizae. E mfalme uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto. Yule binti abarikiwe na mtoto, na sio yeye peke yake, yeyote ambaye amekubali kuungana nami katika maombi haya, mpe kile ambacho amesubiri miaka mingi sana sana. Kile ambacho hakiwezekani kiwe kinawezekana. Nimekuomba, nimekuja kwa ajili ya yale ambayo hayawezekani.